Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, ndugu yangu, popote pale ambako unakonitazama. Namshukuru Mungu kwa sababu ya muda na majira na wakati kama huu. Ni muda mwingine tena, nina neno fupi tu kwa ajili ya kukutia moyo mpendwa. Inawezekana kuna mazingira fulani unapitia, kuna hali fulani unapitia, lakini nina neno fupi tu la kutia moyo kwamba Yesu yuko pamoja na wewe, ambaye Yesu ndiyo mlinzi wetu, tumaini letu, yeye ndiyo nguvu yetu, anaweza kukusaidia na kukuponya na kukutia moyo katika lile gumu ambalo unalopitia. Labda tu nikupe andiko moja, utaenda kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 11 na mstari ule wa 28. Yesu alisema kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Inawezekana kuna jambo ambalo limekuwa gumu kwako, ni kama mzigo mzito kwenye maisha yako, lakini nataka nikutie moyo kwamba hakuna jambo lolote ambalo linaloshindikana kwa Mungu wetu aliye hai. Mungu wetu anaweza kufanya. Haijalishi kwamba pengine labda ni mgonjwa, uko hospitali ni mgonjwa, au kuna mambo fulani magumu unayopitia. Yamkini pengine niseme na wewe ambaye unatamani hata kujinyonga kwa sababu ya hali fulani ambayo unayoipitia kwenye maisha yako, lakini leo hii ninakutia moyo kwamba yuko Yesu ambaye anaweza kukusaidia. Mizigo Yesu aliyoisema ni pamoja na magonjwa na mambo mbalimbali ambayo yamekamata maisha ya mwanadamu yanayomfanya aone hali ya ugumu au uzito au hali ambayo si ya kawaida katika maisha yake. Lakini leo hii na neno la Mungu kwa ajili yako. Haijalishi kwamba ni kitu gani kigumu unachopitia, lakini hebu mtazame Yesu katika hayo yote ulionayo, katika uzito ulionao, katika ugumu ulionao, katika shida ulionayo, katika mambo yote ambayo unaona ni mazito, mkabidhi yeye njia zako zote, utaona akikutetea. Hata ukitazama mwenyewe Yesu pia tunaona yale mambo makubwa ambayo aliyokuwa ameyafanya wakati yupo duniani. Hayo tu yanatutia moyo kwamba yeye anaweza, na amesema kwamba njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Usifikirie kujinyonga, usipange kutafuta msaada kwa wanadamu, lakini mwachie Yesu. Hata kama ni ugonjwa, upo kitandani kwa muda mrefu, Yesu atakuinua tena. Chochote kigumu unachopitia, nataka nikwambie Yesu atakusaidia, hautakuwa kama jinsi ulivyokuwa. Nataka niombe na wewe ambaye unapitia huo ugumu, kwa maombi haya machache yatakuinua tena. Chochote kigumu inawezekana sijakitaja hapa, lakini msongo wote unaopitia, muamini Mungu leo, utaona Mungu akikutetea katika jina la Yesu. Ngoja niombe na wewe, amini tu Mungu. Weka mkono kwenye kifua chako wakati nakuombea. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya muda na majira wakati kama huu tena. Namleta mtazamaji wangu mikononi mwako. Naomba Bwana ukapite na kumtetea na kumsaidia. Inawezekana kuna changamoto mbalimbali anazopitia, inawezekana kuna magonjwa anayopitia, lakini Bwana Yesu mwenyewe ulisema, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mzigo wowote ambao uko juu yake, Mungu ninakwenda kuondoa katika jina la Yesu. Iwe ni magonjwa, iwe ni mateso, iwe ni changamoto ya kiuchumi, iwe ni changamoto ya aina yoyote ambayo kuna mtu anayepitia sasa, naomba neema yako Yesu ikapite ukajidhihirisha na kumponya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Isiwe kawaida, bali uweza na nguvu za Mungu vikajidhihirishe sasa na kutenda mambo makubwa na yasiyokuwa ya kawaida. Hata kama yupo kitandani amelala, ni mgonjwa, ukamwinue tena na awe salama katika jina la Yesu. Sante Yesu kwa sababu wewe ni mwaminifu na unakwenda kutenda kwa viwango vingine. Amen. Mwamini Mungu kwamba uko salama. Kwa mawasiliano zaidi waweza kunitafuta kupitia namba 0717 930 671 au 0789874773. Jina langu Mchungaji Michael Eliya Muya, niko Babati, Manyara, Tanzania. Mungu wa mbinguni awabariki katika jina la Yesu. Amen.